Israel yakiri kuhusika na mauaji ya kiongozi wa Hamas. Israel imekiri kwa mara ya kwanza kuhusika na mauaji ya kiongozi wa kundi la wanamgambo la Hamas, Ismail Haniyeh, yaliyotokea katika mji mkuu wa Iran, Teheran. Waziri wa ulinzi wa Israeli, Israel Katz, amethibitisha hilo katika taarifa yake kuhusu hatua zaidi wanazochukua dhidi ya kundi la Houthi linaloungwa mkono na Iran nchini Yemen, linaloishambulia Israeli kwa makombora na drone. Katz alisema watashambulia miundombinu ya kundi hilo na kuwaua viongozi wao. Anasema, na tutalishambulia kwa nguvu zote kundi la kigaidi la Houthi linaloishambulia Israeli. Tutalenga maeneo yao ya kimkakati na kuwaua viongozi wao kama tulivyofanya kwa Haniyeh, Sinwar na Nasrullah mjini Teheran, ukanda wa Gaza na Lebanon, na tutafanya hivyo Hodeida na Sanaa. Israeli ilimuua kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar Oktoba 16 katika ukanda wa Gaza baada ya kuteuliwa kwa kundi hilo kuchukua nafasi ya Haniyeh aliyeuawa mjini Teheran, na mnamo Septemba 27 ikamuua kiongozi wa kundi la wanamgambo la Hezbollah Hassan Nasrullah mjini Beirut nchini Lebanon. Hamas, Hezbollah na Houthi wote wanaungwa mkono na Iran. Vile vile, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina imelaani mashambulizi yanayoendelea kufanywa na jeshi la Israeli kwenye hospitali ya Kamal Adwan kaskazini mwa Gaza na kusema kuwa huo ni uhalifu usio na mfano dhidi ya binadamu. Hamas imesema kwenye taarifa yake kuwa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni yanalenga makazi, skuli na vituo vya tiba, hasa hospitali ya Kamal Adwan huko Beit Lahia. Vile vile, Baraza Kuu la Waislamu nchini Russia limetengua hati iliyoibua makelele ya fatwa inayowaruhusu wanaume Waislamu wa nchi hiyo kuoa mke zaidi ya mmoja. Uamuzi huo umetolewa kufuatia upinzani uliozuka kwenye mitandao ya kijamii na viongozi wa Moscow waliotoa angalizo kwamba sheria za nchi hiyo zinapiga marufuku kuoa mke zaidi ya mmoja. Mnamo tarehe 17 Disemba, Baraza la Wanazuoni wa Uongozi wa Kiroho wa Waislamu wa Russia lilitoa fatwa iliyobainisha masharti na mazingira ambayo wanaume Waislamu wanaruhusiwa kuwa na ndoa za kidini na zaidi ya mke mmoja. Kwa mujibu wa fatwa hiyo, mwanamume anaweza kuwa na wake hadi wanne ikiwa atampatia kila mke msaada sawa wa vitu na mahala tofauti pa kuishi na pia kutumia muda sawa kwa wake wote. Vile vile, afisa mwandamizi wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas ametoa wito wa kufanyika hamasa kubwa ya umma kwa lengo la kuondoa mzingiro wa kinyama uliowekwa na mamlaka ndani ya Palestina kwenye kambi ya wakimbizi ya Jenin kaskazini mwa ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Abdul Rahman Shadid ametoa wito huo baada ya vikosi vya usalama vya mamlaka ndani ya Palestina kuzifunga kwa wiki kadhaa sasa njia za kuingilia kambi ya Jenin inayowapa hifadhi wa Palestina wapatao 25,000 na kupambana na wanamukawama walioko kwenye kambi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wapiganaji wa brigade za Izzuddin al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, wametangaza kuwa wametekeleza operesheni tata kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kufanikiwa kuangamiza wanajeshi kadhaa wa utawala wa Kizayuni wa Israeli. Taarifa iliyotolewa na Al-Qassam imesema baada ya kuingia ndani ya jengo moja lililoko Beit Lahia kaskazini ya Gaza, wapiganaji wa brigedi hizo wametekeleza operesheni tata ya kijeshi na kufanikiwa kuwaangamiza askari watatu wa Kizayuni na kunasa silaha zao kama ngawira. Taarifa hiyo imeongeza kuwa mujahidina hao waliweza pia kuwakomboa raia kadhaa wa Palestina ambao walikuwa wakishikiliwa mateka na askari wa Kizayuni ndani ya jengo hilo. Jeshi la utawala wa Kizayuni nalo pia limetangaza habari hiyo na kukiri kuwa askari wake watatu wameuawa huko Beit Lahia kaskazini mwa Gaza. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimetangaza kwenye habari nyingine kuwa Mpalestina mmoja amewashambulia kwa kisu askari wa utawala huo karibu na kituo cha upekuzi cha Hazma kilichoko kaskazini mwa Quds inayokaliwa kwa mabavu na kwamba mwanajeshi wa Kizayuni amejeruhiwa katika operesheni hiyo. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.